Virusi vya korona vimeathiri michezo, lakini pia vimeonekana kuleta hasara kubwa kwa baadhi ya vilabu, lakini pia duniani kwa ujumla, mwanamichezo, ile thamani ya pesa pia imepungua kidogo kutokana na janga hili la virusi vya korona. Biashara hazifanyiki na mambo kama hayo, watu wengine pia wakiwa hawaendi makazini, huku pia kwenye engo ya sports bwana, katika vilabu tofauti tofauti kama tulivyoshuhudia hapo nyuma, wachezaji wakiwa wamekatwa asilimia za mishahara yao ili mradi tu kupunguza ile hasara ambayo itapatikana, huku wengine wakitoa michango yao tofauti tofauti, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Sadio Mane, Paul Pogba, wengine wakiwa wanatoa misaada yao kutokana na janga hili kubwa la virusi vya corona. Nilikusogezea story back in the days kuhusiana na klabu ya Barcelona bwana, baada ya kukubali kukatwa mishahara yao, lakini inaonekana hii taarifa bwana bado ni endelevu, kwa sababu pia huko nchini Hispania klabu ya Barcelona na Real Madrid ikiwa inatathmini juu ya kupunguza marupurupu bwana kwa wachezaji, lakini pia kuna ule mkato bwana wa asilimia 30. Wachezaji wa klabu ya Barcelona wanaweza kukatwa asilimia 30 kwa mujibu wa ripoti kutokea The Sun Football UK, na kwa msimu ujao bwana, kwamba hili zoezi sio katika msimu huu tu, hata msimu ujao bwana, kwenye mishahara yao Lionel Messi atakatwa asilimia 30 mpaka msimu ambao unafuata. Frenkie de Jong, Arturo Vidal, namzungumzia Perez, Luis Suarez, Arthur Melo, wote hawa watahusika kwenye kukatwa asilimia 30 ya mishahara yao kwa ajili ya kupunguza hasara ambazo zitapatikana. Lakini pia klabu ya Barcelona na Real Madrid pia wanafikiria kupunguza marupurupu bwana kwa wachezaji. So unajua kuna zile pesa za hapa na pale ambazo zinapatikana bwana, pia hizo zinawezekana kuwa zikapunguzwa kwa msimu ujao, ili mradi tu hasara isiweze kuwa kubwa zaidi. Nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Hebu neno moja kwa klabu ya Barcelona, neno moja kwa klabu ya Real Madrid, nini ambacho una washauri kama mwanamichezo, nini ambacho unakiangalia bwana kwenye engo ya kimichezo, kwa sababu virusi vya corona vimeathiri kwa asilimia kubwa sana. Mimi naitwa Eid Mula, drop your comment, nitahakikisha naisoma na kuielewa kwa ukubwa zaidi nini ambacho umeniambia hapo mwanamichezo. Asante sana kwa ODS TV, subscribe YouTube channel yetu ya SamMisago TV kwenye platform ya YouTube, gusa hayo maneno mekundu, alafu gusa hiyo alama ya kengele pap, unakuwa wa kwanza kila siku kupata story yote ile ya kimichezo ambayo unakuwa nimekusogezea mwanamichezo. See you next time, we out yo.